Wallahi nasikia njaa, nimejaribu kulala na silali. Ai, nimeinama 2 weeks. Wacha niende kwa neighbor saa hii saa. Wacha nikamuombe kitunguu.
Hiyo rada man.
Eh?
Sitawahi lala na amani.
Neighbor, habari?
Nzuri.
Uko salama?
Eh.
Nilikuwa nataka unisaidie kaunga.
Ai, unga tena.
Nisaidie, nimeenda pale kwa duka sijapata imefunguliwa.
Ndio hii, na usimalize yote.
Sawa. Na unaweza kuwa na nyanya mbili, nyanya mbili peke yake, nitakurudishia kesho. Zangu zimeisha tu saa hii, nyanya mbili.
Unajua unaniona kama mzazi wako.
Nyanya mbili.
Hilo imebaki pekee ishia.
Eh?
Cheki ndio imebaki.
Ni kuja iba. Iba.
Hiyo rada ni mbaya na wewe.
Eh? Nisaidie na kitunguu, siko hivyo. Siko hivyo ni iba. Ndakush. Ndio nataka niende ninunue kesho nyanya na kitunguu.
Si mamako amekutumia pesa jana yote umeweka kwa vita nikikwambia.
Eh?
Zimeweka vita hapo kituambia sijui nini.
Usikuwe hivyo na yeye, ende uniletee kitunguu, usikuwe hivyo na yeye niba. Nipe kitunguu basi nikatie nusu. Nusu tu nitakurudishia.
Buda hii pesa mtalipa. Pia mimi nategemea mzazi kaa wewe sawa.
Usikuwe hivyo. Usikuwe help yangu si unajua nakujenganga kitu.
Rada bana, nini?
Eh? Neiba usikuwe hivyo. Eh? Gasi yangu imeisha.
Sikia tena. Buda, nikusaidie na kazi yangu mimi.
Nisaidie na gasi oi.
Sijana tu ndio umekelea umeuza yako si ndio? Last week nilikuomba ulinipea, uliniambiaje?
Sikuuza.
Kila mtu ako na mzazi, si ndio?
Nisaidie nayo.
Niambie kila mtu ako na mzazi.
Nisaidie nayo. Usikuwe hivyo.
Cheki sasa ende uambie madhe akubaie yako, sawa?
Usikuwe hivyo.